Viongozi wa Magharibi wamesema wataendelea kuikosoa serikali panapohitajika licha ya kuwepo serikalini katika serikali ya mseto iliyoshirikishwa viongozi wa upinzani. Wakizungumza katika shule ya msingi ya Matisi wakati wa kuzindua ujenzi wa madarasa, viongozi hao wakiwemo mbunge wa Saboti Caleb Amisi na kiongozi wa chama cha Roots George Wajackoyah wamesema msimamo wao wa kisiasa haupaswi kufasiriwa kama uhasama binafsi dhidi ya Rais William Ruto.
Wanafunzi mna furaha?
Kama kuna makosa, mimi ni ule mtu na niko tayari kukosoa, na kama serikali iko sawa, niko tayari kuipongeza. Sawa sawa. Hiyo ndio maana ya kuwa mbunge. Hamwezi kuwa mbunge wa kushangilia tu president. My work as a member of parliament is not to be a noisemaker around the president. Rais angekuja hapa alete ile mabarabara inatusumbua, atujengee hapa maji, mimi nitakuwa na yeye. Na hiyo mambo ya abduction iishe. Sawa sawa.
Wazazi ambao mko hapa, mtafikiria namna gani ikiwa mtoto wako amesoma, amefika chuo kikuu, amemaliza chuo kikuu, amepewa loan ya HELB, wakati anaenda kutafuta kazi, alipe hiyo loan anashikwa. Wanafunzi mnasikia? Wazazi wengapi watakubali mtoto wao anashikwa, badala ya kufuata sheria